All right, all right, all right.
Okay.
Okay.
Yes.
I like it.
I like it. Hii ni official countdown ya Amplifier.
Naam.
Zile sauti nne unazitafuta popote pale ulipo, ziko tu hapa na wewe na zinaishi na wewe kwenye 10 mpaka 12 jioni.
Si ndio?
Yeah.
Karibia kwenye countdown ya Amplifier, kikosi kazi ndio hiki, kikundi kazi serikali ndio hiki.
Naam.
Millard Ayo, Frida Amani, Yahya Njenge pamoja na Vido Vidox.
Yeah.
Yes, tunaishi nawe mpaka 12 jioni kukupitishia au kukusambazia vibes, michongo pamoja na good times.
Raha. Naam.
Ukae kama mtu.
Tutume popote, sisi tunaenda na tutaleta matokeo popote pale.
Kweli? Eh?
Kuzimu.
Sisi tutaenda na tutaleta matokeo 'cause ndo sisi yani hawezi kutofautisha hiyo. Au unasemaje Vido Vidox?
Nitaka nikuulize ukituma kuzimu.
Ah, kuzimu si hapo tu. Unajua kuzimu inaangaliana. The issue is okay, nisiendelee kuongea hivi, nitaendelea kuonekana na tofauti afu akili haijakaa sawa.
Eh. Eh. Lakini popote huko tunaenda.
Of course. Mission ni vipi?
Bana ni kama kawa.
Leo imekaa kama Monday hivi.
Eh.
Yaani tutafikiria tulikuwa kwenye kama sikukuu fulani tukamalizana nako.
Of course.
Niko hapa kama shabiki kabisa wa dhati wa ndani ya moyo wa Messi.
Eh. Mm. Okay.
Eh? Kweli eh?
Messi Amani Bakula. Yaani ndio nimetaja hadi na Bakula juu yani.
Messi tunamuweka kwenye ukoo wa kina Frida Amani.
What a beautiful game, man. Mimi kwa kuitizama ile mechi ya jana imezidi kuniambia kwamba usimkatie mtu tamaa kwenye maisha.
Mm. Mm.
Yani you never know.
Of course.
Mm.
Na kumbuka tulikuwa tunaona tunazungumza pale wakati Messi anakosa magoli, yani sijui ile lile free, ni free kick inaitwaga ile.
Free, penalty ile aliyopiga yeye ni penalty.
Achana na penalty, kuna ile ya nyuma ile ambayo unapiga, yes, free kick.
Free kick. Mm. Mm.
Free kick alikosa, penalty pia alikosa.
Mm.
Watu wakawa wanasema kama sio lake hajapangiwa. Nyie msimpangie Mungu bana nyinyi. Mungu anapanga kwa mipango yake, na pia inaonyesha kwenye maisha kwamba inaweza ikafika dakika ya mwisho kabisa ya kwamba umeona hapa sitoboi tena na ukatoboa vizuri tu.
Eh. Mm.
So it doesn't matter right now uko kwenye hatua gani ya kimaisha yako, unajisikia unafeli kiwango gani, au unaona kabisa kama uoni namna yoyote ya kutoka, wewe
Yeah. Mm.
Yeah.
amini kwamba nitatoka alafu kaza.
Kabisa na
Na kwenye hilo hilo kuna mmoja wa waandishi wa habari mlemavu ana historia ya kusisimua sana, na jana alipata nafasi ya kumhoji Messi baada ya mchezo ambayo ilikuwa ni ndoto yake.
yeah. Yeah.
Yeah.
Yule anaitwa Manu Gutierrez ambaye anatoka Venezuela.
Yeah. Mm.
Unajua nchi ya Venezuela haijafanikiwa sana kwenye football na haipo kwenye fainali za kombe la dunia, lakini inawakilishwa na Manu Gutierrez, mmoja kati ya waandishi ambao wamepata umaarufu mkubwa.
Mm. Eh. Yeah.
Jamaa alizaliwa akiwa na changamoto ya kupooza ubongo, kwa sababu wanasema kwenye harakati zake za kuzaliwa kulikuwa kuna shida ilitokea kwa matabibu walisababisha achelewe kupata oxygen kwenye ubongo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikamjia hiyo changamoto ambayo imesababisha aishi na ulemavu mpaka hivi tunavyozungumza, anatembelea ile wheelchair ile.
Yeah.
Lakini akiwa mdogo tangu anazaliwa, ndoto yake ya kwanza ilikuwa ni kucheza mpira.
Yeah.
Ndoto ya kucheza mpira ikaonekana imekuwa ngumu kwa sababu ya changamoto zake za kiafya. Lakini baadaye alivyopata nafasi ya kukua kidogo, akawa na ndoto mpya ikaja ambayo anatamani kuwa mwandishi wa habari za michezo. Mwaka 2008 alivyokuwa anafuatilia mpira na nini, akamuona Messi, akawa anaota hiyo ndoto, siku moja natamani nifanye interview na Lionel Messi.
Ni moja. Naam.
Mungu kajalia bwana, maisha yameenda, miaka mingi imepita.
Mm.
World Cup 2026 imefanya ndoto yake itimie. Na Manu Gutierrez amefanya sio tu kupata tu nafasi ya kumhoji Messi, lakini Jude Bellingham, na
Nakumbuka alimhoji hadi Jude Bellingham. Yeah.
imeonyesha upande positive wa Jude Bellingham, kwa sababu kama unakumbuka ile interview ya Jude ilikuwa ni baada ya mchezo wa England dhidi ya Congo, ambayo wachezaji wa England walikuwa wanampita jamaa, hakuna aliyekuwa anajali kuhusu,
Wanampita tu. Na alikuwa anaita, yeah.
Yeah.
anaita, hakuna anayejali kuhusu yeye, lakini akamuita Jude Bellingham na ni kwa alitaja neno, Alisema neno Venezuela. Jude akapata attention kidogo, akamsogelea na swali alilomuuliza alimwambia kwamba una mashabiki wako Venezuela. Unajua Venezuela sasa hivi wamepata janga la tetemeko la ardhi ambalo watu zaidi ya 3,000 wamefariki. Una chochote cha kusema? Akazungumza Jude maneno machache ya upendo kuhusu watu wa Venezuela. Kwa hiyo pia watu wakamtafsiri hata Jude kwamba imekuwa ameonyesha uana michezo sana kumjali mtu ambaye alikuwa anaonekana ana hiyo changamoto.
Beautiful sportsmanship.
Kwa hiyo jamaa ametimiza ndoto na amekuwa ndo mwakilishi pekee maarufu kutoka nchi ya Venezuela kwenye fainali za kombe la dunia.
Of course.
Kwa hiyo hakukata tamaa.
Hakukata tamaa.
Alijua kwamba kucheza mpira itakuwa changamoto kwa sababu ya ulemavu, ila akasema atafanya kuwa mwandishi wa habari za mpira, habari za michezo.
Yeah.
Na kamhoji jana Messi.
Kabisa.
Unaona sasa?
Unaweza usicheze na Messi afu ukaja kumhoji Messi.
Bado ukawa umefanikiwa kwa ukubwa sana, kwa sababu kuna watu tu tunaonaga hadi wanalia, wanatamani wakutane naye, wafanye nini
Yeah.
Yeah.
na vitu kama hivyo. Yaani tuendelee tu kukaza.
Sana.
Unaweza usiwe Frida Amani lakini ukamhoji Frida Amani.
Of course. Au tukapishana tu.
Unaweza ukatimiza ndoto kwa namna nyingine.
Au naweza nikawa nimepita na gari nikakumwagia maji, still Frida Amani baby.
Kabisa kabisa.
Umemwagiwa maji na Frida Amani.
Ndoto imetimia.
Still me.
Amini kwamba.
Yeah.
Naam.
Basi sawa, ikumbatie Clouds FM, tunaishi naye mpaka 12 jioni. Page number 1 coming up next.
Oh yeah.